Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni yangu matumaini yu mzima wa siha njema, mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo. Kama ilivyoada siku kama ya leo na wakati kama huu, kipindi hewani ni Fahari ya Umma, na leo hii Fahari ya Umma tuko barabarani, na kikubwa tutakachoenda kukiangazia na kukitambua leo hii kutoka katika kipindi cha Fahari ya Umma ni tutaangazia matumizi sahihi ya barabara. Tutaangazia matumizi sahihi ya barabara. Kukuongozea kipindi hiki utakuwa nami Rajab Shaban Matuga, mpiga picha wangu ni Abdurrahim Salum Japani, mwongozaji ni Aisal Karume. Tufuatane mtazamaji hadi tamati, na yule ambaye tutakayeongozana naye leo hii ni Koplo Dismas Temba, mratibu wa elimu kikosi cha usalama barabarani mkoani Mwanza. Nikukumbushe tu Fahari ya Umma leo hii mtazamaji, tuko barabarani na tunaangazia matumizi sahihi ya barabara. Ni kuombe mtazamaji kufuatana nasi hadi tamati kuweza kung'amua yale mengi ambayo tutakayoenda kuyatazama katika siku hii ya leo. Nikukumbushe tu kipindi cha Fahari ya Umma leo hii tuko barabarani tukiangazia matumizi sahihi ya barabara. Fuatana nasi hadi tamati. Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, kama ambavyo nimekuambia leo hii tutaangazia matumizi sahihi ya barabara, na kama ambavyo niliweza kueleza hapo awali, atakayetupitisha leo hii ni Koplo Dismas Temba, mratibu wa elimu salama barabarani mkoani Mwanza. Afande, habari za wakati huu?
Safi kabisa ndugu yangu Matuga, habari ya kwako?
Salama kabisa, tangu za muda ambao tumeonana mara kwa mara nyingine tena katika kipindi cha Fahari ya Umma. Nadhani ni muda kidogo tangia tuweze kutoa elimu kwa watumiaji wa barabara.
Ni sahihi kabisa, ni muda na tunajitahidi pia kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani bila ya kuchoka. Kama unavyofahamu, matumizi sahihi ya barabara ndio tuseme ndio ufunguo mahususi ambao unawasaidia watumiaji wote wa barabara kuitumia barabara kama inavyotakiwa. Kama tunavyofahamu, barabara zetu lazima zitumiwe sahihi kama ilivyokusudiwa kusudi kusitokee ajali, lakini kama sio ajali peke yake, lakini kuhakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi sahihi na sawa ya kutumia barabara kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria.
Afande, vipi lakini elimu hii inafika na wale inaowafikia katika kuangazia huko, vipi wanaelewa?
Elimu inafika. Kuna baadhi ya maeneo tunaona kabisa elimu inafika na elimu inatusaidia sana huko barabarani. Na tunaweza tukapima sehemu ambako watu wamepata elimu ya usalama barabarani na kule ambako hawajapata elimu ya usalama barabarani. Kuna matokeo tofauti, lakini pia tunaona kunakuwa kuna vitendo tofauti. Lakini ukichunguza zaidi, hata ukiona matukio ambayo yanatokea labda barabarani, na unabaini kabisa inawezekana ya matatizo haya au changamoto hizi zimetokea labda tu kwa sababu ya watu hawajapata hiyo elimu ya usalama barabarani. Kwa hiyo binafsi ninakiri na naamini kabisa elimu inafika kwa walengo ambao tunakuwa tumewakusudia kupata elimu hii ya usalama barabarani.
Naam, afande, leo hii tunazungumzia matumizi sahihi ya barabara.
Sahihi.
Kwanza tuanze kuifahamu barabara ni nini? Tunapozungumzia matumizi sahihi ya barabara tunamaanisha barabara ni nini?
Barabara ni sehemu maalum iliyoandaliwa, kama inaweza ikawa barabara ya lami, barabara ya vumbi, lakini ni sehemu iliyoandaliwa na ipo kisheria na maalum kwa ajili ya watumiaji wote wa barabara, kwa makundi maalum ya kutumia barabara: vyombo vya moto, waenda kwa miguu, wasukuma mikokoteni, wapanda baiskeli, wote wanapaswa kutumia barabara. Kwa hiyo barabara kwa kifupi sana, kwa mtu kuelewa kwamba ni sehemu maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya kupitisha vyombo vya moto, waenda kwa miguu na watumiaji wengine wa barabara, lakini iko kisheria.
Na tunapozungumza sasa, kwa faida ya mtazamaji, tunapozungumza matumizi sahihi ya barabara, kipi ambacho tunaangazia hapa?
Nashukuru sana. Mara nyingi tumekuwa tukijaribu kuwakumbusha wasikilizaji wetu na watazamaji wetu kwamba matumizi sahihi ya barabara, tunapoongea juu ya matumizi sahihi ya barabara, tunamaanisha kuzifata sheria na kanuni za usalama barabarani tunapokuwa tukitumia barabara. Kwa mfano, ukiangalia hapa nyuma yetu namna gani barabara yetu ilivyokaa, wewe mwenyewe utashuhudia barabara iko inatumika, lakini pale mkono wa kushoto utaona kuna watu wameweka biashara zao wanafanya. Sasa yale sio matumizi sahihi ya barabara kwa kifupi na kwa mfano tu mzuri na halisi, yale sio matumizi sahihi ya nini? Ya barabara. Maana yake barabara imetengenezwa kwa ajili ya kupitisha vyombo vya moto, imetengenezwa kwa ajili ya kupitisha waenda kwa miguu, imetengenezwa kwa ajili ya kupitisha labda mikokoteni, wapanda baiskeli na vitu kama hivyo. Unapokuja kufanya biashara barabarani, Yale yanakuwa sio matumizi sahihi ya barabara. Unapoamua kugeuza barabara kuwa sehemu ya kupiga soga, kwenda kuwa kijiwe, sio matumizi sahihi ya barabara. Unapogeuza barabara kwenda kuwa sehemu ya kufanya biashara kama hivyo nimekwisha kusema, yale yanakuwa sio matumizi pia sahihi ya nini? Ya barabara. Lakini mbele zaidi, kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, unaweza ukawa uko barabarani kihalali, kisheria, lakini pia kuna makosa utakayoyafanya barabarani ambayo pia yanaweza kusababisha ukawa umekiuka matumizi sahihi ya barabara. Kwa mfano, kukatisha au kufanya U-turn katikati ya barabara, kuegesha sehemu ambayo sio salama au sio sehemu ambayo sio sahihi. Kwa mfano kwenye kona, kwenye vivuko vya kwa miguu, kwenye roundabouts kama hivi, ukaegesha pale gari lako, yale yanakuwa sio matumizi sahihi ya nini? Ya barabara. Kwa hiyo iko mifano mingi sana ambayo inatuonyesha ni kwa namna gani mtu anaweza akafanya na yakawa sio matumizi sahihi ya nini? Ya barabara.
Afande, tumezoea kuona kwamba wale ambao wanapaswa zaidi kutumia barabara kwa matumizi sahihi ni vyombo vya moto. Labda mbali na vyombo vya moto kuna ambaye anapaswa kutumia matumizi haya sahihi ya barabara?
Watu wote wanaoitumia barabara, makundi yote niseme, waendesha vyombo vya moto, waenda kwa miguu, waswaga wanyama, wasukuma mikokoteni, wapanda baiskeli, wote wanapaswa kutumia barabara kwa usahihi, kwa maana ya kutimiza sheria na kanuni za usalama barabarani kwa kufanya matumizi sahihi ya barabara. Hakuna kundi ambalo limeachwa na au limepewa nafasi kwamba nyinyi mnaweza mkatumia barabara mnavyojisikia au ambavyo mnaona nyinyi inafaa. Hapana, wote wanapaswa kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani. Kwa mfano, mwenda kwa miguu anapaswa avuke barabara kwenye kivuko cha kwa miguu na avuke barabara kama ni sahihi kufanya vile. Dereva anapaswa pia kupunguza mwendo na kuhakikisha kwamba ni salama kabla ya kufika kwenye kivuko cha kwa miguu. Akishindwa kufanya vile, na maana matumizi ya barabara hayakuwa sahihi. Lakini kuwa kuna vibao vinavyoonyesha ukomo wa mwendo au namna gani anavyopaswa kupita katika eneo fulani, kuovertake. Akishindwa kufanya vile, anakuwa amefanya matumizi ambayo sio sahihi ya nini? Ya barabara. Mswaga wanyama, kuna maeneo sahihi na rasmi ambayo anapaswa kuhakikisha kwamba anapitisha mifugo yake pale, si ndio? Kama akishindwa kufanya vile, na maana yale yanakuwa sio matumizi sahihi ya nini? Ya barabara. Lakini pia yako makundi mengine, kwa mfano wasukuma mikokoteni, tunajua kabisa tunapokuwa tunatembea barabarani siku zote tunatembea mkono wa kulia kwenda kwa miguu, si ndio? Msukuma mkokoteni anasukuma mkokoteni wake akiwa mkono gani mwa barabara, na yeye akishindwa kufanya vile, ina maana amefanya matumizi ambayo sio sahihi ya nini? Ya barabara. Au amebeba mzigo mkubwa sana ambao unakuwa unazuia watumiaji wengine wa barabara kufanya nini? Kutumia. Au dereva wa bajaji, kwa sababu tu ana kibajaji chake na ameona amebeba watu wawili, hawezi kwenda opposite direction kwamba sisi tunakwenda hivi, yeye akarudi hivi, anakuwa amefanya matumizi ambayo sio sahihi ya barabara. Kwa hiyo matumizi sahihi ya barabara ni kwa kila kundi linalotumia barabara.
Na afande, tumezoea kuona mara kadhaa ama mara nyingi hususan watumiaji wa vyombo vya moto wanapotumia ama wanapofanya matumizi si sahihi ya barabara huwa kuna kutolewa elimu, lakini pia kuna kuwajibishwa. Labda vipi kwa haya makundi mengine?
Hata kwa makundi mengine pia, lakini mara nyingi kwa mfano kwenda kwa miguu tunajikita sana katika kutoa elimu, lakini pia na kwa mfano wasukuma mikokoteni kuna wakati tunaweza tukawapa elimu pia ya kutosha sana kuhakikisha tu kwamba wanakuwa wanaondokana na zile kero au kuonekana na changamoto ambazo au sababu za wao kuwa kero kwa jamii au kwa watumiaji wengine wa nini wa barabara. Lakini makundi mengine kwa mfano waendesha vyombo vya moto kama ulivyosema, mara nyingi tunawajibisha kwa sababu sheria inaelekeza hivyo kwamba tunawachukulia hatua na tukiamini kwamba wale wako barabarani na wanazijua sheria na kanuni na lazima wafuate sheria za usalama barabarani. Kwa makundi mengine tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunawapa elimu ya usalama barabarani.
Na afande, sasa tujikite hapo kwa haya makundi mengine hususan hawa watembeaji wa miguu. Namna gani ambavyo anaweza akazingatia ama vigezo, vitu gani ambavyo anaweza akazingatia mtumiaji wa miguu anapotumia barabara ili awe katika matumizi sahihi ya barabara?
Sawa. Mwenda kwa miguu anapokuwa barabarani sharti ahakikishe muda wote anapokuwa barabarani, anapokuwa anatembea kwanza, anatembea mkono wa kulia wa barabara. Tukiangalia kwenye picha yetu hapa, ni barabara yetu namna tunavyoona, wewe unaweza ukawa shahidi. Angalia watu wengi sana wanaotembea, wengi wanatembea mkono wa kulia. Mkono wa kulia wanakuja, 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 na hii inakuwa ni rahisi sana kwao. Lakini ni tofauti kama wangepita kule kushoto. Ukiangalia kule kushoto utaona kuna watu wachache sana ambao hawatumii hiyo barabara. Kwa hiyo wanapokuwa mkono wa kulia wanakuwa salama zaidi kwa sababu wanakuwa mbali ya barabara. Kule anakopita magari yanayotoka nyuma yao yanakuwa yamepita kushoto kwao. Kwa hiyo wao wanakuwa salama. Hilo ni la kwanza. Lakini pia ni vizuri sana waenda kwa miguu wanapokuwa wanatembea barabarani wawe wanavuka kwenye vivuko vya waenda kwa miguu.
Vivuko vya kwa miguu tunavyo, picha ile pale inaonyesha na unaweza ukashuhudia kuna waenda kwa miguu wanavuka barabara. Kile ni kivuko cha waenda kwa miguu. Pale taa imewaka ya orange au amber light inaruhusu magari kutembea. Lakini mwenda kwa miguu anayetoka kulia na kushoto akifika pale, kwa kuwa kile kivuko kinaongozwa na taa, anapaswa kusimama, achukue muda wake, abonyeze button kwenye taa, alafu taa imruhusu aendelee. Hayo ndio matumizi sahihi ya barabara. Lakini sio kuvuka tu barabara bila kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani, wanakuwa wanakosea. Kwa hiyo kwa kundi hilo wanapaswa kufanya hivyo wanapokuwa barabarani. Lakini pia kwa kuongezea ni kwamba wanapokuwa barabarani lazima umakini uwepo, umakini uwepo, kwa maana ya kwamba huwezi kutembea barabarani. Tunaona siku hizi kuna hivi tunaita earphones watu wanavaa, ina maana ile inapoteza umakini barabarani. Lakini wanapotembea barabarani pia sio ndani ya barabara, anatakiwa atembee kwenye edge ya barabara, kwenye kingo za barabara, nje ya barabara, sio ndani kwenye zile lens, nje ya barabara kwa usalama wake. Hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Lakini kuna maeneo mengine, kwa mfano kwenye mzunguko kama huu, sio sehemu salama sana ya kuvuka barabara. Ukimwangalia kama ndugu yetu, unaona mwenda kwa miguu kama yule ameshindwa kwenda kule sehemu salama, au kama huyu ameshindwa kwenda sehemu salama ya kivuko cha kwa miguu ambako angeweza kuvuka barabara vizuri, amekuja kuvuka barabara kwenye nini? Kwenye mzunguko. Kwa hiyo naye anakuwa ni kama gari, hata ukimwangalia bado anazunguka huo mzunguko, maana yake ni kwamba atafute sehemu ya kwenda kuvuka, ni sio salama sana. Na wakati njia rahisi alipaswa tu kuvuka barabara mara moja, akapita kwenye kivuko cha kwa miguu akaendelea na safari. Kwa kuna watu wanajikuta pia wanakuwa kama magari kwa sababu hawafuati zile principle nzuri za kuvuka nini? Barabara.
Afande, kwa eneo kama hili ambalo tuko hapa sasa hivi tunaona sehemu za watembea kwa miguu, kuna bidhaa za wafanyabiashara wadogo wadogo. Nini ambacho kilitakiwa kufanyika hapa?
Nashukuru sana. Changamoto tunaiona hata kwenye picha tunavyoangalia, unaona gari hili linashindwa kukata kona vizuri na inamlazimu sasa dereva ajikongoje taratibu na saa nyingine kuibiaibia aweze kupita. Kweli ni changamoto, ni changamoto iko wazi kwa madereva hata kwenda kwa miguu wenyewe kwamba hao walikoweka bidhaa zao ni sehemu ya barabara. Na tumekumbuka kwamba barabara ni sehemu maalum iliyowekwa kwa ajili ya kupitisha magari, waenda kwa miguu na watu wengine, au sio? Lakini sasa eneo hili limegeuka tena kuwa sehemu ya kufanya nini? Biashara. Kwa kweli ni changamoto kwenda kwa miguu, lakini changamoto kuendesha vyombo vya moto na watumiaji au na makundi mengine yote yanayotumia nini? Barabara. Kwa sababu sehemu ya barabara ambayo ingetumika kupitisha watu wengine sasa imekuwa sehemu ya kufanya nini? Biashara. Kwa hiyo mimi naona kabisa kuna changamoto waziwazi na inatakiwa ifanyiwe kazi mara moja kuhakikisha barabara hii inabaki salama na mzunguko huu unaendelea kuwa salama. Na maeneo mengine ambayo tunashuhudia watu wanakwenda kuweka labda biashara chini ya kivuko cha kwa miguu. Yaani mtu anavuka barabara kutoka upande wa pili lakini hajui kule anaenda kuishia wapi. Anaenda kuishia kwenye meza ya mfanyabiashara ameweka chini ya nguzo ya kuongoza kivuko cha kwa miguu kwenye taa pale. Ni changamoto kwa kweli.
Na umesema ni changamoto. Changamoto hii inaondoka huenda kwa mambo kadhaa, lakini ikiwemo na elimu.
Yes.
Vipi elimu imeweza kufika kwa watu kama hawa?
Yeah, sisi tumeshatoa elimu mara kadha wa kadha kwa hawa ndugu zetu, lakini hata leo tutatoa elimu pale ya usalama barabarani. Tutawafikia, tutawaelimisha, tutawakumbusha juu ya matumizi sahihi ya barabara, lakini juu ya usalama wao wanapokuwa barabarani. Wanahatarisha usalama wao. Kama mvua ingenyesha hapa, huwezi kumuona mtu hapa. Mvua ikinyesha hapa huwezi kumuona mtu hata dakika moja. Kila mtu ataondoka, lakini kwa sababu ni barabara na anafikiri ni salama na watu wamefika sehemu kwamba wanakuwa wameyazoea sana magari. Kwa hiyo sisi tutaenda kuwapa elimu, tutawakumbusha juu ya matumizi sahihi ya barabara, tutawakumbusha juu ya hatari walionayo kwa kukaa sehemu ya barabara, lakini pia tutawakumbusha kama itawapendeza, lakini kwa mujibu wa sheria wanapaswa kuondoka, watoke kabisa kwenye eneo hili ambalo linahatarisha usalama wao. Lakini pia sisi wasimamizi wa sheria tukiwaona hivi inatupa ugumu sana. Kwa mfano kuna msongamano wa magari, inakubidi wakati mwingine upitishe magari matatu matatu hapa na magari uyapitishe kwa mwendo mkubwa kidogo kusudi barabara iweze kufunguka kirahisi, si ndio? Wakati wa emergency unapitisha vipi pale? Kwa sababu tayari watu wako barabarani. Lakini pia kwa watu wengine inawaletea shida kwa sababu dereva anaweza akaja na gari kubwa kama ulivyosema, anajitahidi kupitisha gari lake, na ukumbuke hapa pamepimwa kitaalamu kwa vipimo, wakijua kabisa gari lenye urefu fulani linaweza likazunguka vizuri. Tayari mtu akishaingia pale katikati, na maana anasababisha barabara inapungua upana wake, analeta shida kwa watumiaji wengine wa barabara.
Afande, tumeona namna gani na mtazamaji, tutaambatana na afande hapa kwenda kutoa elimu kwa hawa wananchi, lakini tuzungumzie eneo hili la mzunguko ama tunaita roundabout. Vitu gani ambavyo vinapaswa kuzingatia ama vinapaswa kuzingatiwa kwa watumiaji wa barabara katika eneo hili?
Nashukuru sana. Tukianza kwa madereva wa vyombo vya moto, wa magari na pikipiki na bajaji jumla, kwamba unapofika kwenye kivuko cha enda kwa miguu, unapofika kwenye mzunguko wa barabara, kwanza kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unatoa nafasi kwa mtu anayeko mkono wako wa kulia kuendelea na mzunguko. Kwa maana wale wanaotoka huku juu barabara hii ya Pamba wakifika pale na taa pia zinaelekeza, ina maana wanatoa nafasi kwa wanaotoka barabara hii ya Nyerere kuingia kwenye mzunguko kuendelea na safari. Na hao wanaotoka huku barabara ya Nyerere chini, ina maana wakifika hapa watapewa nafasi pia kuingia kwenye mzunguko kuendelea na nini? Na safari. Lakini pia kwenye mzunguko panatakiwa kuwa wazi kwa mujibu wa sheria, kuwa sehemu iliyoko wazi, sio kuwa na mwingiliano wa activities za aina yoyote, kusudi dereva aweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kufanya nini? Kuzunguka au kufanya maneuvering itakavyowezekana. Lakini pia ina tofauti na hapo kwenye kile kivuko cha enda kwa miguu pale nyuma ni kwamba panatakiwa pia kuwa wazi kusudi mwenda kwa miguu anapovuka barabara aweze kuona wapi anavuka, wapi anaanzia kuvuka na wapi anaishia. Lakini pia alama ziweze kuonekana kwa wazi, hizo alama za barabarani zisifichwe. Kwenye mzunguko hapo unaona kuna miamvuli ya kutosha, lakini pale kuna alama, kuna taa. Dereva anayetoka huku juu hawezi kuona taa vizuri, sijui tunaelewana. Mpiga picha akionyesha pale kwenye ule mwamvuli wa blue, ukiangalia pale utaona kabisa kuna taa imefungwa. Sasa dereva anayetoka huku anashindwa kuona ile taa vizuri. Kwa hiyo panatakiwa kuwa sehemu iliyoko wazi, paonekane vizuri kwa wepesi zaidi, kurahisisha matumizi sahihi ya barabara.
Naam, afande, hapo umezungumzia kwa vyombo vya moto, walau kwa uchache basi tufahamu watumiaji wengine hususani hawa ambao ninaona kama mtu mwendesha mkokoteni pale. Kwa hawa waendesha mikokoteni na watembea kwa miguu, kipi ambacho wanapaswa kuzingatia katika eneo hili?
Sio sehemu ya kuvuka barabara. Kwenye mzunguko wa barabara sio sehemu ya kuvuka barabara. Kama nilivyokwisha kusema awali, watu wengi wanakuwa wanapita pita sehemu hizi za katikati, sio sahihi. Vivuko vya kwa miguu viko kule, wanatakiwa kuvuka barabara, na pale mbele pia kuna kivuko cha kwa miguu. Kwa hiyo sio sehemu ya kuvuka barabara. Na wanaotutizama sasa hivi kupitia kipindi chetu kizuri na TV yetu ya Mahaasin kwamba wanapofika kwenye mizunguko ya barabara kuna sehemu maalum kumewekwa vivuko vya kwa miguu, ndizo sehemu wanazopaswa kutumia kuvuka nini barabara. Tofauti na tunavyoshuhudia watu wanazunguka pia kwenye keep left, utafikiri na wao wamekuwa magari badala ya kutafuta sehemu sahihi ya kuvuka nini barabara. Lakini kwa watu wengine pia sio sehemu za kuja kupiga soga. Tumeshuhudia kuna watu wamesimama tu kwenye vivuko vya kwa miguu, kwenye mizunguko wamekaa tu. Sio sahihi sana. Na kama unavyokumbuka nilisema hii mzunguko pia ni sehemu ya barabara, si ndio? Na kwenye barabara panatakiwa kuwa wazi, na mwenda kwa miguu anatakiwa kutembea barabarani mkono wa kulia na sio ndani ya barabara, nje ya barabara, si ndio? Lakini mpiga picha yetu akitupeleka pale, akiangalia pale, angalia watu wengi wanatembea ndani ya barabara, yani wanaipunguza barabara upana, lakini pia kunakuwa kuna mwingiliano wa watu wengine. Kwa hiyo hii kwa namna moja ama nyingine inaleta shida kwa hususan kwa madereva, inawasababisha wasiendeshe magari yao kwa uhuru zaidi na kuwasababisha labda wakati mwingine kusababisha ajali ambazo zingeweza kuepukika au kusababisha msongamano wa magari usiokuwa wa lazima, kwa sababu tu sehemu ya barabara tayari imepata matumizi mengine ambayo sio rasmi.
Naam, asante mtazamaji. Ni Koplo Dismas Temba, mratibu wa elimu kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza, na kikubwa zaidi tukiendelea kutazama namna gani ambavyo matumizi sahihi ya barabara yanatakiwa kuwavyo, na ameweza kusema hapa afande kwamba ataenda kutoa elimu kwa watumiaji wengine wa barabara kuona namna gani ambavyo wanatumia barabara hii kwa ufasaha. Hivyo basi tupoze kwa sekunde chache, tutakaporejea utakuwa sasa ni wasaa wa namna gani ambavyo elimu hii inaweza kuwafikia wale ambao wanatumia barabara hii waliopo katika eneo hili la makutano ya barabara ya Nyerere na makutano ya barabara ya Pamba jijini Mwanza, eneo hili la mzunguko. Lakini naamini elimu hii itawafikia wale wengi zaidi ambao wanaitazama Mahaasin TV kwa hivi sasa. Endelea kubaki nasi.
Hatua rahisi ya kuipata Mahaasin TV katika simu yako ya kiganjani. Nenda sehemu iliyoandikwa Google Play Store. Bofya sehemu hiyo. Andika neno
Mahaasin TV Live.
Kisha itafute. Bofya neno install na subiri sekunde chache kuihifadhi katika simu yako. Bofya neno open kwenda ukurasa wa Mahaasin TV kufurahia vipindi mbalimbali vya Mahaasin TV. Asante kwa kuhifadhi application yetu katika simu yako. Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Fahari ya Umma, na kama ambavyo nilikwambia, elimu ambayo inatolewa hapa itaenda kuwafikia wale walengwa ambao tunawatazama haswa watembea kwa miguu, lakini na wafanyabiashara kama ambako tupo hapa. Afande, tupo na karibu sasa uweze kuzungumza na wananchi hawa kuweza kufahamu elimu hii ya usalama barabarani ili kuhakikisha kwamba kila mtu anatumia barabara katika kama ambavyo sheria na taratibu zinavyopaswa ama zinavyosema.
Nashukuru sana ndugu yangu Matuga. Kama ulivyonitambulisha, nashukuru pia. Mbele yetu utaona wako wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama matching guys, yuko mama yetu pale, wako mabrother, yuko sister, wako watu kibao. Tuko na ndugu yetu pia. Kweli sisi tunatoa elimu ya usalama barabarani. Barabara ni sehemu rasmi kwa ajili ya kupitisha vyombo vya moto, kupitisha waenda kwa miguu, kupitisha na makundi mengine kwa maana wasoga manyama, mikokoteni na kadhalika. Tunavyoifahamu barabara imejengwa kwa mujibu wa sheria, na barabara ikitumika vizuri inakuwa ni jambo la heri sana, na ikitumika vibaya pia inaweza ikaleta changamoto, inaweza kusababisha madhara, ajali zinaweza zikatokea, zinatokea barabarani. Lakini pia kama watumiaji wa barabara wasipofuata sheria na kanuni za usalama barabarani, wanaweza wakawa chanzo cha ajali au wakawa wahanga wa ajali ambazo zinatokea mara nyingi barabarani. Sasa leo tuko na ndugu zetu. Kama unavyoona, mpiga picha atatuonyesha sehemu kubwa ya ndugu zetu wanatafuta riziki, lakini wako barabarani. Wako sehemu ya barabara ambayo wanapata riziki yao. Ni sehemu ambayo ni hatarishi sana. Ukiangalia ni hatarishi sana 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 sana. Pamekaa vibaya, ni kwenye mzunguko, sehemu ambako magari mengi yanapita kwa sekunde chache tuliokaa hapa, tunaona magari mengi yana flow. Karibia magari karibia 50 na kitu kwa dakika moja yanapita kwa mara moja. Lakini unaona kuna watu wako barabarani wanafanya biashara, lakini pia unatambua kwamba barabarani lolote linaweza likatokea wakati wowote. Ajali inaweza ikatokea, na sio mara moja ajali imekwisha kutokea katika eneo hili. Kwa mfano, mpige picha akituonyesha baadaye, ukitoka barabara ya Pamba hii huko juu, ukiteremka ukiwa unakuja kwenye mzunguko, ukifika hapa karibu, lolote linaweza likatokea. Labda gari imefeli breki, pikipiki imefeli breki, au mkokoteni amebeba mzigo mkubwa ukamshinda, moja kwa moja atapamia huku kwa ndugu zetu wafanya biashara. Sasa sisi tunajaribu kuongea nao, kwanza wao kwa maoni yao tusikilize wanasemaje, wanajihisi wako sahihi, wanahisi wako salama, na kuna usalama kiasi gani kuwa eneo hili, na au basi tu ni mazingira yanawasukuma kufanya hivi, kusudi tujue namna gani tunaweza tukapeana elimu ya usalama barabarani.
Naam, mtazamaji, tuwasikilize sasa wananchi wenyewe wanazungumziaje, kisha afande hapa tutarudi tena kwake kuweza kutuambia kitu gani ambacho kinapaswa kufanywa katika maeneo haya. Naam, tuweze kufahamu kwa jina, unaitwa nani?
Jina naitwa Verius Stadius.
Virusi ni mkazi wa wapi hapa Mwanza?
Kazi nakaa Kitangiri.
Naam, kutoka Kitangiri. Afande ameweza kuzungumzia hapa matumizi sahihi ya barabara. Labda kwa maoni yako unaonaje kile ambacho afande amekizungumza?
Alichokizungumza ni sawa. Sasa hapa tuko hapa kibiashara zaidi. Unaona? Lakini gari inaweza kufeli ikasababisha kama ajali vile.
Kipi unadhani kiweze kufanyika? Kipi ambacho unahisi kiweze kufanyika?
Ambacho kufanyika labda kama kuna mazingira mazuri ambayo kutuandalia sisi ya kutuweka, ya kutuandalia. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kufanyaje? Kutafuta kama riziki.
Shukrani sana. Mzee wangu, habari za wakati huu?
Salama baba.
Heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Salama, tukufahamu kwa majina?
Mimi naitwa Michael Kusundwa,
Mzee wangu ni mkazi wa wapi Mwanza hii?
mkazi wa Mwanza hapa mjini.
Naam, tuko na afande hapa Corporal Dismas Temba akiendelea kutupa elimu kuhusu masuala mazima ya usalama, matumizi sahihi ya barabara. Labda kwa kile ambacho nakiona hapa, kipi ambacho unaweza kuzungumza?
Kwa kweli imekuwa kero kubwa sana, kwa sababu hii ni barabara, sio kwa ajili ya biashara. Sasa watu wanaweka barabarani, magari yanashindwa kupita. Hata hapa kwa sasa hivi ni kwenye kona kali, magari yanatokaka kule mpaka yanashindwa kupita hapa, mpaka anataka kugonga watu. Na ukiangalia huku upande huu mpaka yanaingia kwenye mtaro, mpaka amevunja mtaro kule. Kwa kweli wanatakiwa watu hao watafutiwe sehemu nyingine. Hapa sio pahala pake, hapa ni pahala pa ajili ya barabara, sio kwa ajili ya biashara. Hapa hakuna duka, sio sehemu ya duka. Ukweli yani ni uvamizi wa hali ya juu, haitakiwi kabisa.
Naam, huyu ni mtembea kwa miguu ameweza kuwasilisha hayo maoni yake. Labda tuwasikilize wao wenyewe wanasemaje, Kaka, tukufahamu kwa majina?
Kwa jina naitwa Juma Haruna.
Juma ni mkazi wapi hapa Mwanza?
Mimi ni mkazi wa hapa hapa mjini hapo hapo nani Mkuyuni.
Naam, umeweza kumsikia mtembea kwa miguu kwa kile ambacho amekizungumza. Labda wewe una maoni gani? Unasemaje wewe?
Mimi kwa hili jambo kwanza tunashukuru kwa sababu mmekuja. Cha kwanza sisi wenyewe hatufurahii kuwepo hapa. Hata sisi tunajua usalama ni mdogo. Ndio maana unaona tumejibana, tuko pembeni. Sawa, magari yanapita. Tunachokiomba watengeneze soko tu liende kwa haraka. Sisi tutoke hapa tutarudi sokoni. Hamna shida. Sio kwamba tunapenda kuwepo hapa.
Asante. Asante sana. Tuzungumze na mama hapa. Mama, habari za wakati huu?
Nzuri za kwako.
Tukufahamu kwa majina?
Naitwa Elizabeth William,
Mama ni mkazi wapi Mwanza hii?
ni mkazi wa hapa hapo Isamilo.
Na umeweza kumsikia mfanyabiashara mwenzako, lakini pia umeweza kuwasikia watembea kwa miguu na afande amezungumza hapa. Labda kwako wewe unaonaje kitu ambacho kinaendelea katika maeneo haya ya barabara?
Kwa kweli haya maeneo ni hatarishi sana, hata mimi mwenyewe sipendi kukaa hapa. Yani eneo langu lilikuwa hapo sokoni.
Lakini unayatazama vipi mazingira haya tangia wakati siku ya kwanza unakuja hapa hadi hivi sasa?
Yani hapa kimfano mimi nimekaa tu, yani nimejitoa mwanga. Najua kabisa ni mazingira ambayo ni hatarishi sana. Muda wowote naweza nikapoteza maisha, yani ni muda wowote. Inaweza gari kafeli nikajikuta nimekufa na mwanangu, lakini sina jinsi. Na mimi ndio baba ndio mama, lazima nitoke watoto wale. Kwa hiyo nimejitoa mwanga.
Naam, mtazamaji, hao ni baadhi ya wafanyabiashara na tumeweza kuwasikia kwanza watembea kwa miguu, lakini pia hao ni baadhi ya wafanyabiashara. Afande, kwa kile ambacho kimezungumzwa hapa.
Ndio. Kwa mitazamo yao hao ndugu zetu wafanyabiashara ndogo ndogo wanaweza wakafikiri kama ni salama sana. Kweli kuna haki na wajibu. Kuna haki na wajibu, lakini hii ni sehemu ya barabara. Ni sehemu ya barabara. Kama tunatafuta riski, ni kweli kama alivyosema dada yetu, hakuna namna, lazima mtu atoke akapate chochote, lakini sio kwenda tena kujiweka sehemu ambazo ni hatarishi zaidi kama hivi. Kwa mfano, tutaweza tukamchukua mama huyu tukamweka pale kwenye sheli pale, hawezi kukubali kukaa. Na huwezi ukamchukua ukamwambia tukuweke sehemu ambayo ni hatarishi zaidi kwa sababu unatafuta riski, huwezi kukubali kukaa. Sisi tunaona hatari walionayo sisi kama wasimamizi wa sheria, na tunaona namna gani ambavyo kwa kweli kama wanavyosema wanajitoa mwanga, lakini mwanga huu sasa umepitiliza, kwa sababu unapopoteza maisha hakuna kinachofuata baadaye, ni kwamba umepotea jumla. Kwa sisi kama wasimamizi wa sheria tunawakumbusha na kuwaasa waondoke maeneo haya, na pia tunazikumbusha mamlaka zingine ambazo zinashiriki kuharakisha mchakato wa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hawa watafutiwe maeneo sahihi kweli, waondoke hapa kusudi eneo liendelee kuwa eneo sahihi kwa ajili ya kupitisha magari kama ilivyokuwa imekusudiwa. Pia waangaliwe kwa jicho la pili, kweli ni sehemu hatarishi na mtu anapaswa kuondoka. Sawa, kwa namna nyingine anaweza akasema kwamba nitakwenda wapi, lakini pia yeye mwenyewe mfanyabiashara mdogo mdogo anatakiwa aangalie usalama wake wa maisha yake. Yako mengi ya kuongea, lakini tuwasikize wengine pia kwa maoni tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku tutakuja tuongee nao kwa ujumla.
Naam, pia mtazamaji, niweze kukuambia katika msafara huu ama katika safari hii tumeongozana na mabalozi wa usalama barabarani, nao tutaenda kuwasikia namna gani ambavyo wanashiriki katika utoaji huu wa elimu Kuhakikisha kwamba kila mmoja anatimiza wajibu wake. Kuna haki, afande ametuambia hapa kuna haki na wajibu, basi kuhakikisha kila mtu anaweza kucheza katika nafasi yake ili matumizi ya barabara yabaki kuwa salama. Naam, kuna mamangu hapa ambaye alikuwa na hamu ya kuzungumza muda mrefu. Mama, tuweze kufahamu kwa majina?
Jina langu naitwa Neema Charles.
Neema ni mkazi wa wapi Mwanza hii?
Mkazi wa Isamilo.
Kutoka Isamilo. Kipi ambacho unahitaji kuzungumza kwa siku ya leo?
Kwa kweli mimi kwanza naomba nizungumze, nina kero kubwa sana. Mpaka leo hii sisi tunahangaika, tumepoteza ndugu zetu wengi wamegongwa na gari. Ajali zimetokea, watu wamekufa. Lakini tutafanyaje? Ndio sisi tuna familia, tunaendesha maisha. Leo hii tuko hapa tunahangaika, tupo bado tunasikia ombi la mama amesema watu wapangwe, wafanye biashara wapangwe vizuri au watafutiwe maeneo ambayo ni sahihi kwa kufanya biashara.
Naam, mtazamaji, hayo ni maoni baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hili la makutano ya barabara ya Nyerere na Pamba. Ni baadhi ya maoni ya wafanyabiashara ambao tumeweza kuwafikia hapa na kutoa elimu kuona namna gani ambavyo matumizi sahihi ya barabara yanafuatwa. Kama ambavyo nimekwambia, tupo na mabalozi wa usalama barabarani, nao tutaona namna gani ambavyo wanacheza katika nafasi yao kuhakikisha kwamba matumizi ya barabara yanaweza kufuatwa. Tukufahamu kwa majina kaka.
Naitwa Hashim Omar Ramadhani, ni naibu katibu wa mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Mwanza.
Naam, ni ukiwa kama naibu katibu wa mabalozi usalama barabarani, ipi nafasi yenu kama mabalozi usalama barabarani kuhakikisha kwamba elimu ambayo inatolewa inaweza kuwafikia wananchi na wanaelewa kile ambacho kinaweza kufikishwa?
Kiukweli sisi kama mabalozi tumetoa elimu sana juu ya hili swala, hasa machinga wanapokuwa barabarani ni athari kubwa sana, hasa kwa taifa, sio kwa mtu mmoja mmoja. Hii ni kwa taifa, sababu hii sehemu ishatokea ajali kabisa, watu walipoteza maisha. Sawa? Na miezi kadhaa iliyopita pale juu pia karibia na Nata kuna mama mmoja alipoteza maisha hivi hivi kwa ajili ya ubishi. Lakini kama ulivyosema watafuta riziki, lakini riziki usitafute kwa ajili ya kutafuta maisha ya kifo. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu wafanyabiashara watambue kwamba sisi hawa ni mama zetu na ni dada zetu vile vile. Tunahitaji kuwaona wakiwa salama. Hatuhitaji kila siku au leo tumeenda kwenye mazishi ya kuzika watu 10 kwa wakati mmoja. Tunawapenda sana. Tunatoa elimu kila kunapokucha. Na hatutoi elimu hapa peke yake, labda kwa vile tumekuja kwa ajili ya hapa tu. Tunatoa elimu hata kwenye madaradara vile vile kwa ajili yao. Hao unaona wanauza vitunguu wanavifuata pengine Buhongwa. Wanapaina kwenye madaradara wanaonewa vile vile na madaradara. Vile vile tunawapigania na tunapaza sauti. Kwa hiyo tunaendelea kuwaambia tu kwamba sisi tuko kwa ajili ya kuwatetea wasije kupata madhara makubwa, na sisi mabalozi tupo. Elimu tumetoa sana, tumewaambia sana na tunaendelea kuwaambia watafutiwe sehemu sahihi ambayo hata sisi mabalozi itatufanya tuwe na kazi nyepesi ya kufanya. Ni bora mara mia ukamkuta hata mtu mmoja yuko sehemu sio sahihi ukamwambia ondoka akaondoka, kuliko kundi la watu wengi. Hii ikitokea ajali watu wengi watapoteza maisha na taifa litapoteza nguvu kazi ya taifa.
Naam, mtazamaji, tukiwa bado katika eneo hili, naona baadhi ya wafanyabiashara elimu wameweza kuipata na wameielewa, wakiwa wanaendelea kusogeza vitu vyao taratibu taratibu kuweza kuhakikisha kwamba barabara inaweza kupitika kwa vizuri. Labda tukufahamu kwa majina.
Kwa majina naitwa Martin John.
Martin ni mkazi wapi Mwanza hii?
Mimi ni mkazi wa Mabatini.
Naam, elimu iliyotolewa na afande hapa umeichukuliaje ama umeweza kuisikia?
Ndio, nimeweza kuisikia na tumeipokea vizuri na huwa tunaipokea mara kwa mara. Lakini kulingana na uhalisia wa hali ya maisha ya sasa hivi, hauwezi ukasema uhamishe mzigo bila kupata eneo husika la kwenda. Umeona?
Maeneo unataka kusema kwamba maeneo hakuna?
Maeneo hakuna, bado hatujapangiwa eneo halisi. Sababu eneo tulikuwa nalo tulikuwa na eneo moja la hapo Market Street. Na lenyewe mpaka sasa hivi na mabati na pengine baadhi pamechukuliwa, pamepewa watu wenye pesa zao.
Lakini ukosefu wa maeneo inaweza unasababisha wewe kuja kuhatarisha usalama wako katika eneo kama hili.
Haiwezi kasababisha, inasababisha ndio. Kwa sababu gani? Watu hapa walipo kuna watu wana mikopo. Sawa? Kuna watu wanasomesha familia, kuna watu wanalipia kodi za nyumba. Sawa? Kwa hiyo hawezi akashindwa kuja kufanya biashara hapa kwa sababu eti anaogopa kufa. Ni bora akafa kwa sababu anagombania, anapigania familia yake nyumbani, watoto wake waweze wakala.
Naam, afande, ni bila shaka jeshi la polisi ni lipo kwa ajili ya ulinzi wa usalama wa raia na mali zao. Umemsikia hapa mfanyabiashara kile ambacho amekizungumza. Kipi ambacho unaweza ukamshauri?
Nimemsikiliza vizuri sana ndugu yetu Martin.
Kwa upande mwingine kweli wanahitaji kupata sehemu sahihi ya kufanya biashara, sehemu salama. Lakini pia wakati mwingine kama ulimsikiliza mama yetu alivyoongea na watu wengine, wao wanahisi ni sehemu sahihi sana kwa sababu hakuna namna, hawawezi kusukuma zaidi. Lakini hapa kama anavyoongea ndugu yetu Martin, hii sio salama sana. Sio salama sana. Kwa mfano unavyoona, tumekuta wanapanga vitunguu vinakuja barabarani. Kwa hiyo tumewashauri angalau wasogeze nyuma kidogo, magari yaweze kupita. Kwa mfano mpiga picha akipiga picha, unaona gari linavyopita kwa shida. Kwa shida kabisa. Hapa tuliposimama sisi na maana ndio panaonekana kama mwisho wa barabara. Lakini dereva huyu angeweza kutanua kidogo na angeweza kupita vizuri. Kwa hiyo tunamshauri Martin, kweli tunajua mazingira yenu ni magumu na wakati mwingine hakuna namna, lazima watu watafute riziki, watu walipe mikopo, wasomeshe watoto. Lakini kuna wakati mwingine sasa, ndugu yangu Martin, na wewe unatakiwa uangalie mambo kwa jicho la pili, au sio? Upo hapa lakini huwezi kusema unaenda kwenye moto zaidi. Kwa hiyo unaweza kusogeza nyuma kama tulivyokubaliana, paendelee kupitika wakati mambo hatua zingine zinafanya nini zinachukuliwa. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi wa sheria za usalama barabarani, kwetu hii tunaona kama ni hatari sana kwao. Kipindi kile ile Fuso imeacha njia, nafikiri ulikuwepo hapa Martin. Nafikiri uliona namna gani ambavyo kuna ndugu yetu alipotea na ajali za barabarani. Kwa sisi kama kikosi cha usalama barabarani tunakuja kuwashauri. Tunajua mazingira yenu ni magumu, lazima watu wapate riziki, lakini pia nyinyi mnapaswa kuyaangalia maeneo haya kama hatarishi zaidi, kama mlivyokwisha kusema. Wakati mwingine mrudi nyuma. Tunakokwenda kule mbele, ninaamini tunaweza tukaja kesho kutwa kukuta mtu yuko kule upande wa pili wa roundabout, si ndio? Kwa hiyo John na wenzako, hivi vitunguu virudi nyuma, na wale walioko karibu na taa pale wasogeze pembeni kidogo, kusudi angalau hata anayevuka barabara aweze kuona wapi anavuka.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo nimeweza kukwambia katika ziara hii ama safari hii ya utoaji wa elimu kuhusu masuala mazima ya matumizi sahihi ya barabara, tumeambatana na mabalozi wa usalama barabarani na ninaye mwenyekiti hapa. Umetoka kumsikia katibu na ninaye mwenyekiti hapa, naye atatuambia kile ambacho amekiona katika ziara yetu hii. Tuanze kufahamu kwa majina.
Na kwa majina mimi naitwa Flora Kimbage, ni mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Mwanza.
Naam, ukiwa kama mwenyekiti wa mabalozi usalama barabarani, kwanza umewasikia wananchi na umeshuhudia elimu ambayo imeweza kutolewa leo. Ukiwa kama balozi wa usalama barabarani, kipi ambacho unaweza kuzungumza? Kipi ambacho umeng'amua?
Nimeona kwa jinsi ambavyo tumehojiana na wao machinga walioko hapo, kitu ambacho nimeking'amua kwenye mawazo yangu, nimeona kama wale machinga wana akili moja tu. Yaani mawazo yao wanaona kama wanaonewa. Hata elimu tunaowapa bado wanaona wanaonewa tu. Tunazidi kuwapa elimu na hatutachoka kuwapa elimu. Sisi kama mabalozi tumejitolea kutoa elimu, tutaendelea kutoa elimu siku zote. Lakini wenyewe tunavyowapa elimu wanaona kama vile wanaonewa tu, lakini pale sisi tunawaeleza kwa sababu ya manufaa yao wenyewe. Sababu pale walivyokaa ni hatari kwa afya zao wenyewe. Wanaweza wakagongwa, wanaweza wakasababisha ajali wao wenyewe. Na pia tunawashauri katika kumwaga bidhaa zao, basi wao wanamwaga bidhaa kidogo ili zisifike nje ya barabara, yani waache eneo la barabara. Unakuta mtu ana viazi gunia mbili zote anazimwaga sehemu moja. Mtu ana vitunguu magunia mawili anayamwaga yote sehemu moja. Kwa nini usimwage hata madebe mawili, mengine ukayaweka sehemu, unauza kwanza madebe mawili, kimaliza unakuja kuna nini, pasiwe na mbanano sana ule. Yaani sisi tunachoendelea kuwaasa na kuwapa elimu ni kwamba wapunguze jam la barabarani, wasogee nyuma, wasogee nyuma huku wanaendelea kusubiri soko likamilike.
Pamoja na hayo, mnazungumza vipi na madereva kuhakikisha kwamba basi mbali na hii hatua ambayo imeonekana hapa, lakini na wao wanahakikisha basi usalama barabarani wanazingatia usalama wa hawa wafanyabiashara?
Ya, madereva pia tunaongea nao kila siku, hasa madereva wa malori, madereva wa daladala, wa bodaboda, yani wote wanaotumia barabara huwa tunawaasa kila siku na tunatoa elimu kila siku waendelee kupita vizuri pale machinga walipo, na wenyewe waangalie namna gani wanaweza wakapita, lakini sio kuwapisha, kwa sababu ukisema kuwapisha inamaanisha umewaruhusu machinga waendelee kukaa pale. Sisi bado tunaendelea kutoa elimu kwa madereva na machinga pia bado tunaendelea kutoa elimu kwao katika upitaji pale, wajue namna ya kupita vizuri.
Asante sana na nikutakia kila la heri katika kuendelea kutoa elimu kuhakikisha kwamba matumizi sahihi ya barabara yanazingatiwa.
Asante sana.
Na mtazamaji, ukiwa ndio kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Fahari ya Umma, na leo hii tunaangazia matumizi sahihi ya barabara. Na mwenyeji wetu ama mgeni wetu ni Corporal Dismas Temba, mratibu wa elimu kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza. Afande, tumeona elimu imeweza kutolewa kwa watumiaji wa barabara, hususan haswa tumeona kwa wafanyabiashara ndogo ndogo na watembea kwa miguu. Tukiwa tunamaliza, tunahitimisha kipindi chetu, kipi ambacho umekiona katika kipindi chote ambacho cha utoaji wa elimu?
Nashukuru sana. Tumeshuhudia changamoto za hapa na pale na tabia za hapa na pale, zingine nzuri, zingine mbaya, miongoni mwa watumiaji wa barabara kwa ujumla. Lakini changamoto kubwa sana ambayo tumekutana nayo ni kwa ndugu zetu wafanyabiashara ndogo ndogo, ambao kwa kifupi ni kwamba wamekaa sehemu ambayo sio sahihi na sio salama hata kidogo. Japokuwa katika kuwapa elimu ya usalama barabarani, tumegundua wengi wameshaathirika kisaikolojia, wakihisi kwamba ni watu wa daraja la chini kabisa. Na wanahisi ndio
Kwa sababu kama umeweza kusikia wanasema bora wako tayari kuhatarisha usalama wao, lakini waendelee kufanya biashara.
Ni kweli, na ndio maana nasema ni kwamba tayari ni kama wameshayazira maisha yao na wanaamini pale ni salama zaidi. Sisi tumewapa elimu ya usalama barabarani, kuambia waondoke eneo hili kwenda sehemu sahihi salama zaidi ambayo itakuwa ni salama kwa wao kufanya biashara. Lakini pia utashuhudia hata wakati tunaongea nao wameshuhudia na wamekuwa mashahidi kwamba ajali kwisha kutokea hapa na tayari kuna mfanyabiashara isha kupoteza maisha hapa katika eneo hili. Kwa hiyo ni elimu tunawapa taratibu kuwajenga kisaikolojia, warudi na waamini kabisa eneo hili sio salama kwa wao kufanya biashara. Kama yule kijana ulimuona tukamwambia atoe vitunguu vyake pale barabarani, kwa sababu tayari barabara ilikuwa imeshaminywa, gari haliwezi kupita vizuri, na kweli amefanya vile, ametoa na amerudisha nyuma. Kwa hiyo ni wakumbushe tu wafanyabiashara wadogo wadogo wanaotutizama sasa hivi kupitia kipindi chetu cha Mahaasin TV kwamba eneo hili sio salama. Jamani, hata kama unatafuta riziki, tunatafuta riziki kusudi tuendelee kuwepo. Sasa haina maana ya wewe kutafuta riziki alafu ukaondoka. Yaani unatafuta riziki alafu unakufa. Maana yake nini? Ni kwamba unahatarisha maisha yako kupita kiasi. Lakini kama mtu anasema yeye yuko tayari kuhatarisha maisha yake, sisi kama wasimamizi wa sheria kikosi cha usalama barabarani hatuwezi kuona yeye anahatarisha maisha ya watu wengine, kwa sababu hatuwezi kuamini kwamba gari ikija kumgonga litamgonga yeye tu. Anaweza kusababisha gari linabeba abiria likasababisha watu wengine ambao hawakuwa na hatia wakapata madhara. Kwa hiyo sio sehemu sahihi kwa wao kufanya biashara, na tumewaambia kinagaubaga kwamba wanapaswa kuondoka maeneo haya na kuiacha barabara kuwa wazi kama ambavyo inatakiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sisi tumewapa elimu. Kwa hiyo utekelezaji wake ni kwamba tutawapa elimu, tutawapa elimu, tutawapa elimu na tutaondoa, kuhakikisha kwamba tunatumia nguvu ya elimu kuondoa katika maeneo haya. Na umeona kabisa wengine wameshuhudia na wamekiri kabisa wako katika eneo ambalo sio eneo sahihi la kufanya biashara.
Afande, mbali na wafanyabiashara hao, tahadhari gani unatoa kwa watumiaji wengine wa barabara wanapofika katika eneo hili la makutano ya barabara ya Nyerere na Pamba, hususani watembea kwa miguu, lakini pia watumiaji wa vyombo vya moto?
Kwa watembea kwa miguu wavuke barabara kwa kutumia vivuko vya kwa miguu vilivyopo na vizima kabisa, vinafanya kazi, taa zinafanya kazi vizuri sana, button ukibonyeza inafanya kazi vizuri. Vivuko vya kwa miguu vinaonekana viko wazi, maeneo mengine yanapitika vizuri. Ni kwamba watumie vivuko vya kwa miguu, wasiingize katikati. Tayari barabara imeshakuwa finyu na wenyewe bado wanajiingiza katikati, wanawapa changamoto sana madereva. Lakini pia kwa madereva wachukue tahadhari kubwa, wakiamini na wakiona kabisa kwamba barabara hii kwa upande huu wa kushoto kwa kweli kuna changamoto. Wafanyabiashara wameweka vitunguu vyao barabarani na mali zao zingine zimewekwa barabarani. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wawe makini na kuchukua tahadhari, wakiamini kuna kundi la watu ambalo sio rasmi wamejiingiza barabarani ambavyo wanatakiwa kuchukua tahadhari kama wanavyokuwa katika maeneo mengine. Japokuwa sisi wasimamizi wa sheria pia tunapambana kuhakikisha kwamba barabara inaendelea kupitika muda wote kama inavyotakiwa.
Asante sana Corporal Dismas Temba, na kila la heri katika utoaji huu wa elimu kuhakikisha kwamba basi sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani kila mmoja anaweza kuzifuata na kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zao unabaki kama ambavyo unapaswa kuwepo.
Nashukuru sana, asante sana. Unaitwa nani? Haruna. Sasa bwana Haruna, hii sehemu sio salama kwa wewe kuegesha gari lako au bajaji yako, sorry. Ni sehemu ya barabara, sehemu ya uenda kwa miguu, na ni karibu kabisa na kivuko cha waenda kwa miguu. Wewe kwa nini unaegesha hapa? Kwa nini unaegesha hapa?
Tunafanya hivi afande, sio kwamba ni sisi tunapenda, ni hali ya uchumi.
Na ni moja ya kutafuta riziki kwa sababu hatuna kitu kingine cha kujishikisha hapa tofauti na hivyo hapo.
Sasa hali ya uchumi haiwezi kukupelekea wewe kuvunja sheria na kanuni za usalama barabarani, hata kama ni hali ya nini ya uchumi. Hii ni road reserve, sehemu ambako tunategemea waenda kwa miguu wanaotembea barabarani wangepita huku. Unaona watu wanaopata shida wanapita huku kwa sababu yako wewe. Wewe ulipaswa kutafuta sehemu nyingine ambayo ni rasmi kabisa kuegesha bajaji yako. Unaelewa hiyo? Lakini hii inahatarisha watumiaji wengine wa nini? Wa barabara. Unaelewa hilo? Kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, haupaswi wewe kuegesha bajaji yako ndani ya barabara na kufanya biashara. Natakiwa utafute sehemu rasmi uegeshe bajaji yako ufanye nini? Biashara. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nakuchukulia hatua, nitakuandikia faini kwa kosa ya matumizi mabaya ya barabara. Kuna kitu kinaitwa matumizi sahihi ya barabara. Unakifahamu? Ushakusikia?
Ni kweli nafahamu hilo afande, nafahamu hilo.
Unajua nini juu ya matumizi sahihi ya barabara?
Matumizi sahihi ya barabara afande ndo kama hivyo, yani unapokuwa umeegesha chombo chochote kile cha moto sema hapo ni hapako vizuri kwa usalama wa chombo na wewe mwenyewe, ni kweli natambua na umevunja sheria.
Umevunja sheria, si ndio?
Ni kweli natambua.
Yes. Sasa sisi tunakuchukulia hatua kwa kuandikia faini na nakuamuru usiegeshe tena hapa. Hii eneo ni hatarishi kwako, kwa wale unaowabeba na kwa watumiaji wengine wa nini? Wa barabara, kwa sababu tayari uko ndani ya nini? Ya barabara. Tumeelewana vizuri? Tusaidie leseni yako dereva.
Lakini pia iwe ni fundisho kwa madereva wenzako wengine, uwajulishe kwamba hapa si sahihi kupaki gari. Tena hapa saizi bahati nzuri hazijawa nyingi, lakini kuanzia saa 10 na kuendelea waga ni shida sana hapa mpaka mnaziba barabara. Kwa hiyo hii elimu unayoipata pia wafikishie na wenzako, bwana, hapa si mahala sahihi pa kupaki bajaji. Sawa jamani? Sawa.
Afande, naona unamchukulia hatua, labda tuweze kufahamu kosa lake ni lipi
Kosa lake ni wrong parking. Sisi tumemkamata kama ameegesha vibaya bajaji yake. Wrong parking kwa maana kwamba amepaki sehemu ambayo sio salama, sehemu sio sahihi, amepaki ndani ya barabara, na licha ya wrong parking pia anafanya biashara. Yaani amegeuza eneo hili kuwa kama kituo cha kuegesha nini? Bajaji. Kwa hiyo namchukulia hatua kufanya biashara, yani kuegesha chombo cha moto sehemu ambayo sio sahihi ndani ya barabara. Amefanya makosa. Ukiangalia magari yote yaliyoegeshwa yako nje ya barabara, lakini yeye yuko ndani ya nini? Ya barabara. Na zaidi ya hapo ni kwamba anafanya biashara, anapakia abiria. Kwa hiyo anahatarisha maisha yake yeye, ya wale waliowabeba, lakini pia maisha ya watumiaji wengine wa nini? Wa barabara. Ukiangalia ndo kwa miguu wanapita wapi? Wanalazimika kuingia zaidi ndani ya barabara badala ya kupita nje ya nini? Ya barabara, sehemu ambayo yeye tayari amekwisha egesha chombo chake cha moto.
na kwa kosa ambalo amelifanya adhabu yake.
Atalipa faini shilingi 10,000 na kumwamuru aondoe hapa. Tutaendelea kuwafuatilia. Wako wengi. Bahati mbaya tu tumemkuta huyu, lakini wako wengi, wengi sana ambao tunaamini atawafikishia ujumbe, kwa sababu tunajua wanafahamiana kwamba hii sehemu sio salama. Tukikuta mara nyingine ameegesha tena na kama hawatosikia basi tutachukua hatua nyingine kali dhidi yao, kwa sababu wanakuwa ni sehemu ya kuhatarisha usalama wa watu wengine wanatumia barabara.
Naam, tumeona umeweza kupigwa faini kwa kosa la kupaki sehemu ambayo haupaswi kupaki. Labda hukuwa unafahamu kama hii sehemu haupaswi kupaki?
Mimi kikweli nafahamu kwa sababu sheria za barabarani kidogo ninazifahamu. Lakini hii tunaifanya hivi sio kwamba na sisi tunapenda kuvunja sheria na taratibu za nchi. So kama na sisi Watanzania wengine tungeomba serikali iweze kutafutia hata vituo rasmi kama madereva pikipiki wenzetu. Tuachane na mambo ya kusumbuana na serikali, tupate sehemu ambapo tunaweza tukaegesha vyombo tukafanya biashara zetu kwa uhuru. Sisi wenyewe hatupendi hii inaenda kulipa shilingi 10,000. Lakini mimi hapa nabeba mtu wa 500, 300, 400. Kwa hiyo hii inaniumiza.
Lakini pia tunashuhudia hapa kwamba mko wengi, najua mko wengi sana hapa, karibia 10, 15. Tunataka ufikishe taarifa hizi kwa wenzako wanaoegesha hapa. Imekuwa ni mazoea wengi mkiegesha hapa. Waambie ni hatarishi. Kwanza nyuma pale kuna kivuko cha kwenda kwa miguu. Nafikiri mnafahamu. Sasa mwenda kwa miguu anapovuka barabara anapaswa kupata sehemu ya wazi ambayo anaweza kwenda kulia au kushoto. Hawezi kuvuka barabara afu akarudi tena ndani ya nini? Ya barabara. Unatuahidi nini? Sisi kama Kikosi cha Usalama Barabarani Ndio wasimamizi wa sheria, unatuahidi nini? Kwa sababu mimi binafsi nakufahamu na najua una watu wengine nyuma yako. Unatuahidi nini juu ya elimu hii ambayo tunakupa na utaifikisha vipi?
Kiukweli afande, mimi naweza nikasema binafsi mimi najua hapa nimevunja sheria kwa sababu shule nimepita, najua taratibu na sheria za barabarani. Kwaona yule ambaye atakuwa akasoma anaelewa nini anakuwa amefanya hapa, mimi nahisi ye mwenyewe atajielimisha, kwa sababu mimi nikisema kwamba nianze kuelimisha mtu mmoja mmoja, na kweli haitokuwa rahisi kwangu. Kwa yule ambaye nitaweza kumfikia nitamwambia, lakini kwa wale ambao sitaweza kuwafikia wao wenyewe, hakuna mtu ambaye anakuja kupaki hapa ajui kuwa hapa anakuwa yuko long parking, tunakuwa tunajua.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo mimi kama elimu ambayo nimeipata hapa na pia hii fine, sawa, nimeelimika, na yule ambaye nitamfikia nitamuelimisha, lakini.
Sawa. Mimi nakushukuru sana kwa ushirikiano wako pia, lakini pia mimi nakupa ujumbe wafikishie kwamba tutaendelea kufanya operation za kupita mara kwa mara. Tutakayemkuta amepaki katika eneo hili ambayo yuko ndani ya barabara na anachukua abiria, tutamchukulia hatua. Kwa hiyo ukalipe faini, uchukue chombo chako cha moto, uendelee na safari. Sawa sawa. Kwa nini unaegesha hapa? Hii sio sehemu ya kuegesha bajaji na kufanya biashara. Tunaelewana vizuri? Unaitwa nani?
Naitwa Saidi.
Kwa nini unaegesha hapa? Sheria na kanuni za usalama barabarani unazifahamu? Unazifahamu?
Nazielewa?
Leseni unayo udereva?
Ipo.
Umesoma chuo cha udereva? Umesoma chuo cha udereva?
Sijaenda.
Leseni yako iko wapi?
Sasa nipo kama mkataba.
Tunaomba leseni yako tukague.
Ipo kama mkataba.
Haya, kama leseni unayo na chuo cha udereva umesoma, kwa nini unaegesha bajaji katikati ya barabara na unafanya biashara?
Sijaenda chuo nimekwambia.
Hii sio sehemu ya wewe kuegesha na kupakia abiria. Tuko sawa sawa? Hii ni sehemu ya magari mengine kupita na enda kwa miguu. Sasa wewe ukiegesha hapa, uenda kwa miguu wanapita wapi? Uenda kwa miguu wanapita wapi? Watu wanapaswa kupita hapa maeneo haya yote. Magari yanapita mara kwa mara, tumepunguza barabara, ukubwa wa barabara tunapunguza. Tumeelewana vizuri? Sasa tunakuchukulia hatua kwa kosa la kuegesha chombo cha moto sehemu isiyokuwa sahihi, au kwa Kiingereza nasema wrong parking. Sawa? Na kuchukulia hatua na kuandikia faini, utalipa ndio utachukua chombo cha moto. Na tutaendelea kufanya operation mara kwa mara. Tukikubaini mara nyingine kama imekuwa sugu, tutakuchukulia hatua zaidi, ikiwa ni pamoja na kukupeleka mahakamani. Tuko sawa sawa? Naomba leseni yako nikuandikie faini. Endelea kumoja.
Naam, labda tufahamu, haukuwa unafahamu kwamba hii sehemu haupaswi kupaki,
Na hilo linajulikana basi tu kwa sababu njaa. Hilo linaeleweka, lakini sasa njaa hiyo lazima tuseme ukweli.
kwamba njaa ndio imepelekea wewe kuweza kupaki sehemu hii?
Utafanyaje? Maana kila sehemu pamejaa wamachinga wameziba mpaka hapa. Lakini kama kungekuwa kuna eneo hata la wamachinga liko pembeni kidogo, eh? Unaweza ukaigesha kwa sababu na mimi mwenyewe naelewa. Siwezi nikaigesha pale gari barabarani. Ndio maana naweza nikatoka kule nimekuja hapa nimeona kina nafasi yake. Najiegesha kidogo nichukue wawili niondoke. Lakini kuna sehemu zingine unakuta pamebana, wamachinga wameziba mpaka pale. Au wamachinga na sisi ni tofauti. Yule anatafuta riski na mimi natafuta riski.
Unanisikia dereva wa bajaji? Nataka nikupe elimu. Iko hivi. Huwezi kuvunja sheria kwa sababu mtu mwingine amevunja sheria. Haiko hivyo. Sawa? Wala wewe huwezi kuingia kwenye matatizo kwa sababu mtu mwingine ameamua kuingia kwenye matatizo. Machinga ameziba barabara, wewe unapaswa ufuate sheria na kanuni za usalama barabarani. Umenielewa vizuri? Wala hakuna sehemu pameandikwa kwamba mtu mmoja akifanya makosa na wewe ufanye makosa. Haipo kwa mujibu wa sheria. Shika tiketi, lipa faini, uchukue bajaji yako. Na ni marufuku kukukuta eneo hili ukifanya biashara. Tumeelewana vizuri? Marufuku kukukuta umeegesha bajaji yako barabarani hapa, katikati ya barabara unapakia abiria. Tunafanya operation za mara kwa mara. Tukikukuta tena, hatua kali dhidi ya hiyo, zaidi ya hiyo ninakuandikia inachukuliwa. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Lipa faini uje uchukue bajaji.
Na kile ambacho umeweza kufanya, unahisi ni sehemu sahihi ya wewe kuweza kupaki bajaji yako na kufanya biashara?
Sasa hatujapaki hapa, mara nyingi sisi huwa tunapita, lakini changamoto inakuja. Sawa, hapa ni barabarani, lakini sisi wabajaji mbona hatujatengewa sisi eneo la kupaki? Maana na sisi tunatafuta hii bajaji na milioni 8, biashara ya milioni 8 jamani, kila siku tunafukuzwa, tusifanye kazi mjini, tufanyie kazi wapi?
Labda leseni yako na usajili wako inakwambiaje? Inakutaka ufanye biashara katika sehemu gani?
Mi leseni yangu inaniruhusu nifanye biashara popote pale.
Naam, afande, kwa ambacho amekizungumza kwamba leseni yake na usajili wake unamtaka afanye biashara sehemu yoyote. Hili lina usahihi?
Sehemu yote lakini sio barabarani.
Kwa maana ya kuegesha barabarani. Hii haipo, wala mamlaka ya usafirishaji nchi kavu kwa maana ya LATRA hawawezi kumpa leseni kumwambia afanye sehemu yoyote. Ni kwamba tu labda hajapitia leseni yake au mmiliki wa chombo hajampa elimu ya kutosha. Kwanza hawa hawaruhusiwi kuingia katikati ya jiji. Hawaruhusiwi kuja kuegesha bajaji zao katikati ya barabara kama hivyo wanavyofanya. Hii ni barabara ya Nyerere, ni barabara kubwa ndani ya jiji letu la Mwanza. Ni barabara moja ya barabara kubwa ambayo inapitisha magari mengi. Kuna magari ya kila aina yanapita hapa. Kama nilivyosema, kuna magari ya zimamoto, kuna magari ya polisi, kuna magari ya jeshi, kuna magari ya dharura, kuna magari ya kila aina. Lakini pia kuna magari makubwa kama tunavyoona. Lakini ikitokea tu tayari dereva huyu ameshaegesha bajaji yake kwenye katikati kwenye leni moja hii, na maana barabara imeshapungua, haiwezi kupitika vizuri kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hili ni kosa. Hili ni kosa. Kwanza amefanya wrong parking na anafanya biashara katikati ya barabara, hairuhusiwi. Zaidi ya yote ni kuhakikisha kwamba mnafuata na kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani. Wapi mnaegesha? Wapi sehemu rasmi kwa ajili ya kufanya biashara? Wapi mnaegesha? Kama sio kuleta shida kwa watumiaji wengine wa barabara. Mnawasababisha wenye magari makubwa yenye upana mkubwa kulazimika kwenda kushoto zaidi. Mwisho wa siku barabara inakuwa ipitiki. Hii ni lane. Unajua maana ya lane? Ni sehemu pekee iliyotengwa kwa ajili ya magari kupandisha juu, na kule ni sehemu iliyotengwa kwa magari kushuka chini. Sijui tumeelewana vizuri. Sasa wewe ukichukua bajaji yako ukaiweka hapa, dereva anayetoka kule anakuja vipi? Unaona kabisa analazimika kupita kwenye mstari wa katikati kujaa zaidi kule, kwa sababu wewe umeegesha gari hapo. Sijui tumeelewana. Ikija ambulance inapita wapi? Ikija gari ya polisi inapita wapi? Gari la zimamoto linapita wapi? Gari la kubeba wagonjwa linapita wapi? Wewe umeegesha gari yako, umeegesha bajaji hapo, unapakia abiria. Ni makosa kwa mujibu wa sheria. Tumeelewana? Tumeelewana vizuri? Tunawachukulia hatua, tunaandikia faini, mlipe na alisirudiwe tena kuegesha bajaji hapa. Mtafute maeneo ambayo ni rasmi ambayo mnaweza mkaegesha bajaji. Lakini pia kama unapakia abiria, tafuta pembezoni mwa barabara. Sijui tumeelewana? Weka bajaji pembezoni.